Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika gym moja ya kickbox. Tumekuja kuangalia mazoezi ya kickbox kuhakikisha kwamba je, kickbox Tanzania bado ipo, wapo wanafanya mazoezi, wachezaji wakiwepo na majina yakawepo na wakafanya mazoezi, basi ndo kickbox itaendelea kuwepo. Lakini kama kukiwa wachezaji wapo, mazoezi hawafanyi, wamebaki na majina yao tu, wanazunguka mitaani, kickbox hapo hamna, yani imekufa kabisa. Lakini mimi najaribu kutembelea katika gym mbalimbali na kufuatilia ili kuangalia kama kickbox kweli Tanzania bado ipo, kutokana na kwamba changamoto tulioipata kubwa hapo kipindi cha nyuma kilichopita ndani ya miaka 4 5 hivi ni kutokana na kwamba kickbox yetu ilifanya nini? Ilipoteza mwelekeo, challenge zikafa, na wakati hapa Tanzania hakuna mchezo ambao ulikuwa juu kuliko michezo yote kama ilivyo kickbox. Lakini hapa tunafuatilia kuangalia kwamba kickbox ipo ili kujaribu kuweza kuifufua na kuirudisha katika ile hali ya kawaida. Hapa nimemtembelea mmoja wa ma champion wa kickbox kitambo tu, ambao walikuwa wakicheza mashindano ya kickbox mbalimbali na wameshiriki mashindano mengi tu ya kickbox. Najaribu kuwatembelea katika sehemu zao wanazoishi na kuangalia mazoezi yao wanayofanya na kuweza kupiga nao story mbili tatu ili tuweze kuelewa kickbox yetu Tanzania inakuwaje, nini kinachoendelea, tumekwama wapi na tunafanyaje ili kuweza kuirudisha katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo awali na kuweza kupata uhai wa kickbox. Watu wapenzi na wadau na mashabiki waweze kupata radha halisi ya kickbox kutoka kwa machampion mbalimbali wa Tanzania, waweze kutuwakilisha zaidi mbele na mbele zaidi. Kaskazi. Hapa nipo na mmoja wa mabondia wa kickbox wa muda mrefu tu ambaye anaitwa ADHUMANI Dragon, lakini yeye jina lake halisi anaitwa Athumani. Athumani nani?
Othman Chamgunda.
Umeona bana, hilo jina lake halisi, lakini kwa jina kutokana na kwamba na umaarufu wake wa mchezo wa kickbox huwa anafahamika sana kwa jina la Asumani Dragon. Nimekuja hapa nimeona mazoezi yake, kusema kweli ni mazuri na yanaridhisha, lakini naweza kutaka kumsikiliza na yeye anatuambiaje katika kuhakikisha kwamba anafikiria nini malengo yake kuhusiana na hii professional yake ya kickbox. Kaskazi. Asumani, mambo vipi?
Fresh.
Habari za harakati?
Nashukuru, nzuri.
Vipi mazoezi unayaonaje?
Mazoezi yako poa. Yako poa.
Kama kawaida. Hatupoi.
Na hatupoi, hatupoi.
Kazi kazi.
Tumerudi kazi kazi.
Umeona? Bana, hebu niambie, unaweza kuniambia kitu gani ambacho kilichangia na kusababisha kickbox ya Tanzania ikapoteza mwelekeo, ikafa kabisa, ikawa kama vile haipo, na wakati kickbox ya Tanzania ilikuwa ipo juu kuliko michezo yote hapa Tanzania?
Changamoto zilizotokea mpaka kickboxing ikawa iko chini kidogo, ni tuseme ni kadiri ya mchezo, kadiri unavyokuwa. Inatokea kipindi mchezo unakuwa juu, na pia kuna watu fulani fulani ambao wao wako katika renki ya juu, watakapokuwa wamepunguza makali ya mchezo, basi ya mchezo nao unapungua. Sasa ilitokea changamoto moja hapo nyuma, si wajibu sana kuipekua kwa ndani, lakini tukubaliane tuna majukumu kwamba mchezo wa kickboxing kwamba sasa hivi umerudi, na tuwaambie wadau wa kickboxing wajiandae kupata raha nzuri ya kickboxing, na pia tunategemea Tanzania kusonga mbele zaidi ilivyokuwepo mara ya awali, na pia tunategemea sasa hivi tupeleke mbele mchezo wa kickboxing kwenda kupigana Thailand na nchi nyinginezo. Tuko vizuri na pia tumejiandaa vizuri, na pia tunategemea pia timu ya pinzani ya Mlandege pia nao wajiandae, kwa sababu ndio timu kongwe kwetu sisi ambayo inatupa changamoto kwenda kupambana na timu nyingine za Thailand.
Tunapenda sana wapambanaji wa tairi wa Mlandege, kwa sababu wapambanaji wa Mlandege ndio wanaotupa changamoto nzuri.
Asante sana. Ya, katika mechi zako ambazo uliwahi kucheza hapa Dar es Salaam, umenisikia, au tangu umeanza kucheza kickbox, kuna mechi hata moja ambayo umewahi kupigwa
Hapana. Tangia nilivyoanza kucheza mchezo wa kickboxing sijawahi kupoteza.
Mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi sijawahi kupoteza na bado ninashikilia taji langu.
Vizuri sana. Na kitu kimoja nilichokuwa napenda kusema na kufahamu, katika wachezaji katika timu za kickbox za hapa Tanzania zilikuwepo nyingi tu. Walikuwepo wale wa Tanga, wale Shamba Kubwa, umeona, walikuwepo Tambaza Gym, au sio?
Ndio.
Nadhani unawakumbuka. Walikuwepo wengi tu, timu mbalimbali zilikuwepo za kickbox. Wale wa Musoma huko Mwanza, timu mbalimbali tu zilikuwepo. Lakini je, wewe katika timu yako hapa Dar es Salaam ulikuwa kwenye klabu gani ya kickbox?
UKC.
Vizuri sana. Na vipi katika klabu yenu, katika mashindano mlioshiriki, uliwahi kushiriki na pambano hata moja kutoka katika klabu kubwa kama ile ya kickbox ya Zanzibar ya Mlandege?
Ilikuwa matarajio ya kwenda kupigana kwenda Thailand, lakini mechi ikaharibika. Lakini baada ya kushinda timu ya Mlandege ikawa kuna posti ya kuweza kwenda timu kucheza Thailand, mechi ikaharibika.
Vizuri sana. Lakini uliwahi kumpiga mchezaji hata mmoja kutoka timu ya Mlandege?
Mlandege nishawahi kumpiga kijana mmoja anaitwa Chenkwidi.
Vizuri sana. Ulicheza naye katika ukumbi gani? Ulicheza naye wapi? Zanzibar au hapa Dar es Salaam?
Mechi ya kwanza ilikuwepo kucheza Dar es Salaam hapa hapa, na pia mechi ya pili ilikuwepo ni Dar es Salaam hapa hapa katika ukumbi wa DDC.
Vizuri sana. Vipi, ulimpiga vizuri kihalali, majaji mbele ya majaji wote wakidhibitisha kwamba kweli umempiga au basi ilikuwa mizengwe?
Mechi ilikuwa nzuri, nilimpiga kihalali, majaji wote pia walifurahi. Majaji wote pia walifurahi na pia walipendelea kuitazama ile picha, kwa sababu ile mechi ilikuwa ni nzuri, yenye shauku, yenye kuwavutia hata mapromota kwamba mechi iweze kurudiwa tena.
Vizuri sana. Je, una uhakika kwamba kwa sasa hivi akijitokeza tena akitaka ku revenge kurudiana na wewe, upo tayari?
Nipo tayari. Sio yeye tu, hata mtu mwingine.
Vizuri sana. Ebane, nimefurahi kuona mazoezi yako yako poa sana. Usikate tamaa. Tujitahidi kuhakikisha kwamba tunarudisha kickbox ya Tanzania katika pahala palipostahili na pahala ambapo ni pakubwa zaidi, tuweze kusonga mbele zaidi. Je, nini malengo yako na matarajio yako ya baadaye kuhusiana na hii mchezo wa kickbox? Nini hasa ambacho yani malengo yako wewe, yani wewe kama wewe?
Kwanza malengo yangu makubwa kwanza ni kupeleka taifa langu mbele, na pili ni kupeleka sifa ya jina langu mbele, na tatu ni kupeleka sifa ya jimu langu.
Vizuri sana. Bana, nimefurahi. La kitu kingine, ulikuwa una changamoto gani ambayo unaona unakabiliana nayo wewe, ambayo unaona kwamba kwa sasa hii ukisaidiwa, ukifanyiwa wepesi kwenye hii changamoto utaweza kupiga hatua kubwa mbele zaidi?
Changamoto kubwa ni vifaa tu. Changamoto kubwa ni vifaa. Mapromota tunaomba wadhamini, tunaomba mjitokeze kutudhamini vifaa, kwa sababu panapopatikana vifaa huwa mara nyingi ndio tunapata shauku nyingi ya kufanya mazoezi, lakini panapokuwa vifaa hamna, basi unakuwa tunakosa vitu vingi. Kwa hiyo tunaomba wadhamini mjitokeze kwa kutuchukulia vifaa, na vifaa vinavyokuwepo nafikiri hata mbele tutasonga zaidi.
Vizuri sana. Je, ulikuwa unaomba nini na unaishauri nini, unaiomba nini serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Mwakyembe na rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli?
Watusaidie nini katika kuhakikisha kwamba kickboxing inarejea na kurudi katika hali yake ya kawaida?
Kwanza kabisa tunashukuru rais wetu tuliokuwepo naye wa michezo Harrison Mwakyembe, yuko kipaumbele zaidi kwenye kuamsha michezo yetu ya Tanzania na pia hata kwenye kickboxing, ila kikubwa tunaomba asichoke kutuamsha katika michezo, na pia vile vile tunapompelekea mahitaji yetu, basi tunaomba atufanyie haraka kwa lengo na madhumuni tuweze kulipeleka taifa letu mbele.
Asante sana. Kazi kazi, nakutakia kila la heri, mazoezi mema, au sio?
Sawa, niko asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.